ALIKIBA alisitisha kuachia video yake ya Jealous siku ya jana, na hiyo ni kutokana na msiba ambao ulikuwa umetokea wa kijana Malcolm, mtoto wa Masud Kipanya, ambaye alisumbuliwa na maradhi kwa muda mrefu kidogo. Umeona, so ALIKIBA alikuwa ni rafiki wa karibu sana wa Malcolm na familia ya Masud Kipanya, hivyo alisitisha kuachia video kutokana na msiba huo. Sasa video hiyo imeachiwa leo, video hiyo ya Jealous ambayo amemshirikisha Mayor of Lagos, wanamuita Maya Kun, ushansoma, Na ni video fulani hivi kali sana, umeona, na audio yake mpaka sasa hivi kwenye YouTube ina zaidi ya views milioni 1, na ikiwa ni muda wa wiki moja tu kutoka kwake. Ni ngoma fulani hivi kali sana, na baada ya kuachia video mpaka sasa hivi ni zaidi ya masaa mawili, umeona, na ina views zaidi ya 45,000, umeona, which is good pia, japo kuna wengine umeonekana kama vile wako disappointed na views kwa sababu mategemeo yalikuwa ni makubwa sana, ushansoma. Na video hiyo iliweza kufikisha views 25,000 ndani ya muda wa lisali moja, which is good, japokuwa kuna wengine pia walikuwa disappointed pia baada ya kupatikana kwa views 25,000 ndani ya muda wa lisali moja. Na by the way, watu wengi wanazungumza hivyo kutokana na mapokezi ya jana ya Diamond Platnumz baada ya kuachia video ya wimbo wake wa Iyo ambayo iliweza kufikisha views 100,000 ndani ya muda mchache tu, kwa maana ya dakika 38, umeona, na kupiga views milioni 1 ndani ya masaa 13, which is good pia. Na kama unakumbuka vizuri, ameshindwa Diamond Platnumz kuvunja rekodi yake ya ambayo alifikisha views milioni 1 ndani ya masaa 8 na kufikisha views milioni 2 ndani ya masaa 13 na kufikisha views milioni 4 ndani ya siku moja. So far kwenye ngoma hii ya hiyo ameshindwa kuivunja rekodi yake, lakini pia ameweka rekodi nyingine nzuri kabisa kwa sababu amefikisha views milioni 1 ndani ya masaa 13, umeona, na mpaka sasa hivi ni masaa 24 kwa maana ya siku moja, na ina views zaidi ya milioni 1,400,000 huko, so which is good pia. So far ALIKIBA mpaka sasa hivi video yake ya Jealous ambayo amemshirikisha Maya Kun ina zaidi ya views 45,000 na ikiwa ni masaa mawili. So kuna baadhi ya watu ambao wamekuwa disappointed na views. Yewe ambaye unatazama na kusikiliza sasa hivi, nini maoni yako? Nidropishie hapo, then mimi nitapita nao. Pia usisahau kusubscribe YouTube channel yetu, tembelea kurasa zetu za mitandao ya kijamii kwa maana Instagram, Facebook pamoja na Twitter at SamMisago. Behind the MS Mr. Storyteller mamba fulani hivi go by the name Rama Angel. Till next time, I